Ujenzi, kutakuwa na ujenzi wa kiwanda kikubwa kabisa cha cement ambacho kitakuwa na brandi ya Mamba. Kwa hiyo ndani ya kipindi kifupi cha halmashauri hii tayari viwanda vikubwa kabisa vitatu vitakuwa vinajengwa katika halmashauri hii. Kwa hiyo niwapongeze sana halmashauri ya Chalinze kwa kuwa tayari kutekeleza maelekezo kwa vitendo, maelekezo ya serikali ya awamu ya tano. Lakini niwashukuru sana, niwapongeze sana wananchi, serikali za vijiji kwa kushirikiana na serikali ya mkoa na waziri wetu mwenye dhamana ya viwanda ili kuweza kujenga viwanda hivyo. Niwaambie tu takwimu za sasa ambazo nimetoka nazo ofisini, ambazo nimepewa na katibu tawala wa mkoa. Mkoa mzima kwa sasa tuna viwanda 264. Hata wengine kila siku wanamshambulia Comrade Mwijage, viwanda viko wapi? Viwanda njoni Pwani, 264, lakini kati ya hivyo viwanda vile vikubwa vikubwa 82. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana wewe na wasaidizi wako na biashara katika nchi hii. Mnafanya kazi kubwa, mmeshirikiana na mkoa wetu wa Pwani kwa vitendo kusukuma agenda ya viwanda ya serikali ya awamu ya tano. Hongereni sana kwa kazi kubwa hiyo. Na mimi nasema ndugu wananchi, waheshimiwa wote mliopo hapa na kupitia hata vyombo vya habari, vinajengwa vikubwa vyenye hadhi. Njooni Pwani, mbona mnahangaika? Njooni muone viwanda vikubwa katika mkoa wetu wa Pwani. Mheshimiwa Waziri, mkoa wetu kwa sasa utakuwa na viwanda viwili vikubwa nchini vya kuzalisha vigae. Ukizungumza ceramic tiles kwa maana ya wall tiles and floor tiles, kutakuwa na kiwanda kikubwa cha Twyford Ceramic Tiles, lakini pia kuna kiwanda kingine kikubwa kabisa cha tiles kiko Mkiu Mkuranga. Hivi ni viwanda vikubwa kabisa vya kuzalisha vigae katika nchi yetu, na vyote vinatengeneza ajira. Hiki Twyford nimeambiwa na Jack Fane kinatengeneza ajira 6,000 kwa mara moja, lakini kile cha Mkiu kinatengeneza ajira 4,000. Kwa maana hivi viwili tu tayari vinatengeneza ajira ya watu 6,000. Sasa fikiria kila ajira moja itegemee na watu watano ndani ya nyumba. Maana yake ni kwamba viwanda hivi viwili vitakuwa vinahudumia watu zaidi ya 30,000 kwa Twyford, lakini 20,000 kwa Mkiu. Kwa maana unazungumzia watu takribani 50,000. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, hakuna sababu ya kuagiza vigae kutoka nje, kwa sababu utakapoagiza vigae Mkiu watafunga na ajira hizi zote zitapotea. Maana yake ni kwamba hata fedha za kigeni tutapoteza bure kama vikiwa full operational. Nilidhani sasa wakati umefika mpige marufuku marumaru kutoka Rwanda hivi, lakini tulinde na ajira katika nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, Twyford na wizara zinazohusika ili kuona kwamba Twyford wanapata maji, lakini pia na wananchi wetu wa Chalinze wanapata maji, kwa sababu mwisho wa siku mabomba haya inabidi yapite ardhini kutoka pale Ruvu mpaka hapa, inabidi yapite kwenye lipite kwenye mali za watu, mashamba ya watu, ili tuone kwamba basi mazungumzo yanakuwa ni haraka sana, kama ni fidia zinakamilika haraka sana. Msumari anadokoa spare part kadhalika na kadhalika. Mwisho wa siku kiwanda kinakuwa hakikamiliki kwa wakati. Hapana, lazima tuwe walinzi wa kiwanda hiki. Lakini la pili, tumeambiwa asilimia 95 ya malighafi itapatikana hapa hapa nchini. Unapozungumzia kaolin, unapozungumzia feldspars, clay, sand, vyote vinapatikana katika maeneo ya serikali zetu za vitongoji na serikali za vijiji. Uzoefu, Mheshimiwa Waziri, ambao nimeuona ni kwamba unakuta makampuni haya yanapotaka sasa kwenda kuchukua kaolin au feldspars au clay kwenye maeneo fulani, unakuta kunakuwa na mgogoro au unakuta tayari kunakuwa na mijadala, kodi nini. Hapana, nichukue fursa hii kuwaomba sana wananchi ambao malighafi hizi zitapatikana, kaeni, Na uongozi wa makampuni husika, kaeni na serikali zenu za vijiji na halmashauri, ili vijiji vipate fedha, lakini pia na halmashauri zipate fedha, lakini pia na kampuni ipate mali ghafi ya kutosha ili waje waanze kazi mara moja. Kinyume cha hapo, basi kiwanda hiki kitashindwa kuanza na kitashindwa kuoperate kwa sababu ya bureaucracy ya urasimu wa upatikanaji wa mali ghafi hii. Mind you, 95% ya mali ghafi inapatikana hapa hapa nchini na tutapata fedha za kutosha kupitia mali ghafi hizo. La mwisho ni kuwaomba sana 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 migomo katika kazi kama hizi. Najua kutakuwa na haki zenu za msingi, ni kweli, lakini haki zile ni lazima tuzipeleke katika utaratibu mzuri, tusigome, maanake ukigoma kazi inakuwa haikamiliki. Lakini nimezungumza swala la ajira, yes, na mheshimiwa mbunge, na mimi kidogo ni tofauti, labda yes mbunge, labda hata na waziri atalizungumzia zaidi. Mimi nichukue fursa hii kuwaomba sana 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 wawekezaji wa viwanda katika nchi yetu. Ni kweli, zingatieni matakwa ya maeneo mnayoweka viwanda vyenu, kwa sababu mwisho wa siku hawa ndio watakuwa ni walinzi wa mali zenu, kwa sababu utakaposhindwa kuwa na wananchi wenye maeneo husika, maana yake nini? Kama ikitokea wizi hawatakwambia, kwa sababu hawana urafiki na wewe. Umeajiri watu nje ya maeneo haya, lakini ukiwa pamoja nayo, maana yake ni kwamba utakuwa sehemu ya uwekezaji huo. Lakini pamoja na haki hiyo, wananchi wangu wa Pwani, naombeni sana, makampuni haya yamekuja kufanya kazi, kutengeneza faida, na tusitegemee kwamba tutaajiriwa tu bila vigezo, bila sifa. Wataajiriwa watu wenye sifa. Hilo lazima niwatahadharishe, kwa sababu nimeliona kwenye maeneo mbalimbali kwamba huna sifa, unataka tu upate ajira, wakati huyu ambaye ana kiwanda anataka mtu mwenye qualification na aina fulani. Kwa hiyo wale wote ambao watakuwa na sifa, ruksa kuajiriwa, kwa sababu watakuwa pia walinzi wa kampuni, lakini ni vyema pia tuzingatie sifa za mtu. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, ni waombe na uwekezaji ambaye ndio mwenye dhamana ya viwanda na mkoa wetu ameupendelea kweli kweli, maanake haipiti siku moja Mwijaku unamuona hapa. Lakini
Dhima ya pili ya mpango wa miaka mitano. Dhima ya pili ya mpango wa miaka mitano ni kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Uchumi wa viwanda unachochea vitu viwili. Unachochea mageuzi ya kiuchumi, lakini unachochea maendeleo ya watu. Nilikuwa nazungumza siku moja na Mheshimiwa Ridhiwani tukiwa Dodoma. Wako watu wanaohoji kama kweli Tanzania kuna viwanda. Sasa ndo mheshimiwa kukoleza shughuli mkoa wa Pwani kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja chini ya uongozi wa injinia, viwanda 264 vimejengwa au work on progress, na katika viwanda hivyo 84 ni viwanda vikubwa. Yaani hata nikifa leo najua nitaingia mbinguni. Kazi niliyopewa nimeishaifanya. Waheshimiwa wananchi, nizungumze machache. Niwakaribishe kwa mara nyingine wawekezaji. I would like to take this opportunity, Mr. Feng, style. So whenever you have a problem, there is no tomorrow in my office. So investors, be assured, don't listen to anybody. I am the one in charge of investment.